Naomba nitoe wito. Kwa taarifa nilizonazo zimebaki siku mbili, nadhani ni leo na kesho, kwa watu kujiandikisha kwenye lile daftari la kupiga kura ya serikali za mitaa. Tuliongezwa tatu, na hiyo tatu tumeianza jana moja, leo ni ya pili. Sasa kama shekhe wa mkoa nitoe wito, Waislamu ni raia wa Tanzania, Waislamu ni raia wa Tanzania. Nitumie nafasi hii kwa haraka sana, wewe ambaye hujaenda kujiandikisha, toka nyumbani kwako nenda kajiandikisha. Kama ni mume, mwambie mkeo na watoto unaowalea na familia, nendeni mkajiandikishe. Kama ni mke, mwambie mmeo, nendeni mkajiandikishe. Katika kujiandikisha kuna faida nyingi. Itafika tarehe 24 tutakwenda kuchagua. 24, 27. Tarehe 27 tutakwenda kuchagua viongozi, wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vijiji. Huwezi kwenda kuchagua kiongozi kama hukujiandikisha. Na niseme hapa, kile kitambulisho cha kupiga kura ya 2020 kile sio cha kupigia kura hii. Usije siku ya kupiga kura ukaenda na kile ukasema nataka kupiga kura, haupigi mpaka ukajiandikisha kwenye daftari hili. Sasa sisi Waislamu ni Watanzania, tuna haki ya kuhimizana mambo ya kijamii. Naomba nitoe wito kwa Waislamu wote kwa siku ya leo na kesho, hatujachelewa. Yule ambaye hajajiandikisha ajitokeze, na ninasema haya kwa sababu ni maelekezo ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Tuambie watu wajitokeze, hatujachelewa, muda bado upo. Kesho ni asubuhi mpaka 12, tufanye kwa juhudi kubwa ili hatimaye tutakwenda kuchagua viongozi. Na hapa kuchagua viongozi tutapima, tuwachague watu ambao tunaamini kwamba wataifanya amani ya Tanzania idumu. Tunafanya yote haya kwa sababu nchi ina amani na utulivu. Kwa kigezo cha kwanza ni kwenda kuchagua watu wa aina hiyo, watu watakaokuwa na dhamana ya kuhakikisha amani na utulivu unadumu. Kigezo cha pili, kumpima mtu uwezo wake wa kuwafanya Watanzania waendelee kuishi kwa maelewano. Kigezo cha tatu, watu kustahamiliana kwenye imani zao. Kigezo cha nne, kuhakikisha kwamba tunaunga mkono juhudi za maendeleo katika nchi yetu. Kigezo cha tatu, tupime mambo ya maana, yale mambo ambayo tunaona haya, tukimchagua mtu mwenye sifa hizi anaweza kutusaidia nchi yetu kaendelea kuwa safi na salama. Kwa hiyo nahusia sana kwamba lazima tukajiandikishe na hatimaye tuende tukapige kura, tukachague watu kwa kupima, sio kwa kushawishiwa kwa aina yoyote.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.